Na umtoe katika maradhi. Ameyasema hayo. Sasa Kristo alikuja kufanya nini na yeye? Wale wasiojua wajue, ingawaje walikataa wengi, na hasa hawa Wayahudi ambao atamhoji mpaka atafikia wakati atawaambia basi ni ukweli tu ambao utawafanya huru. Yohani sura ya 8 hiyo aya ya 32. Hawakubali hawa, wanabaki katika ujinga. Wangapi walioponywa? Huyo tunayemsikia leo ambaye amewafanya hao mitume Yohane pamoja na Petro waanze kufungwa, wekwe ndani, ni kwa sababu ameponywa. Wameponywa, lakini kwa nguvu ya nani? Wakifuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo, huyo huyo yale aliyoyafanya. Alikuwa anawaponya wengi tu, wakoma amewaponya, vilema, viwete, wote ameponywa hao wasiokuwa wanatembea miaka mingi 30 na ngapi, anaanza kuruka ruka, huyo kawaponya Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo jingine la ugonjwa, maradhi, amelifanya mawaponya hao waliokuwa wanaanguka vifafa. Mpaka leo wengi hao wanaanguka vifafa, lakini wanapata Mungu bariki upendo hawa ambao wanatangaza sasa, wanaenda kuitangaza hiyo Injili, habari njema, na kuyafanya hayo ambayo aliyafanya huyo ambaye ni Bwana wao na mwalimu wao. Kawaponya hao maskini waliokuwa wananyanyaswa. Wangapi hao ambao hawakutendewa haki, waliokuwa wanaibiwa kwa mizani ambayo ilikuwa inachezewa mpaka leo inachezewa. Anafanya hayo. Huyo mwalimu wetu Nyerere aliyasoma vizuri haya, aliyajua. Sasa yeye kama mwamini na yeye kama mpelekwa sasa, enendeni ulimwenguni kote, anaipeleka hiyo habari njema, na sisi ndio hiyo habari njema ambayo tunaitwa tukaifanya, tukaipeleke kwa hao ambao bado wana shida hiyo. Kwetu sisi ambao bado tuna shida hiyo, paswa tukombolewe, lakini wawepo hao wa kwenda kuifanya hiyo kazi. Nachukua fursa hii kuwashukuru wote katika shule yetu hii ambayo iko na imekuwepo. Shule yetu imeanza kama primary tangu zamani. Leo nilikuwa nauliza ni lini imeanza hii shule vizuri, kwa sababu wakati mwingine tunapoziweka historia zinaanza kutoka miaka ya 1928 29, karibia tunaadhimisha miaka 100, jubilei ya miaka 100 ya shule yetu hii. Imefanya kazi kubwa sana ya kupigania na kutetea huo ukweli, kuwatoa hao ambao wako katika ujinga wapate elimu, na hiyo elimu ije wakomboe, iwaoneshe ukweli, na ule ukweli uje wakomboe, labda iwatoe tena hata katika maradhi. Maana kuna wengine watu maskini wanakufa si kwa sababu kile kinachomuua ilibidi kimuua, hapana, kwa sababu ya ujinga. Ndio mengine yapo yanakuja ambayo yanakuwa ni juu ya uwezo wako, lakini kuna mengine ambayo yanawapeleka watu ni kwa sababu ya ujinga. Kumbe shule yetu, mimi napenda niseme, niwaambie wazi kabisa kwamba imefanya kazi na ikaweza kuyaleta hayo ya ukombozi kwa hao ambao wamepitia pale, wakapenda kushirikiana pamoja na yale yanayotolewa, kwa sababu inaweza ikawapo shule, lakini sasa wote wawili au wale wanaofanya kazi au wale ambao wanasaidiwa wasishirikiane vizuri katika kuyafanya hayo, kuyafikia malengo hayo muhimu na mahususi, ikawa ni bure kabisa. Likawepo hilo ni jengo, yakawepo hayo ni madarasa, lakini hayafanyiki. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mengi yamefanyika na mpaka sasa yanaendelea kufanyika. Hilo la hawa vijana ambao leo tunawashangilia ambao wanamaliza na kuhitimu kidato hiko cha sita, ni mmojawapo ya hilo ambalo tunalishangilia vile vile, mchango huo wa kwenda sasa kuleta ukombozi kwa hawa ambao wanakuja kusaidiwa wote, na sio hao tu, hata wale wengine ambao tutawashangilia, tunawashangilia, tutasema huko nje, ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao hii ya kidato cha nne. Tunawashangilia kwa sababu tunajua wametoka katika ile hali ambayo ilikuwa sio mbaya, wakaingia katika hali hiyo ambayo ni nzuri, ni tofauti na walivyokuwa.